Msimu huu Simba unaiona ni timu aina gani?
Simba nikiangalia kwenye ligi wanaweza wakaperform, wanaweza hata wakawa mabingwa, wanaweza kumaliza nafasi ya pili. Siamini wanaweza kutoka kwenye hiyo position kwa sababu ya mazingira ambayo wanao timu yao na hao wanaoshindana nao. Hao wanaoshindana nao sioni kidogo kama wame close gap. Kwa nadhani ushindani utabaki vile vile msimu huu kwamba Simba na Yanga kwenye kugombania ubingwa, lakini kimataifa binafsi nina mashaka sana. Siamini huu unaweza kuwa ni msimu mzuri kimataifa. Unaweza kuwa ni disappointment nyingine kwa msimu huu.
Kushinda uliopita
Wanaweza kupita makundi, lakini naamini nafasi zao kwenda mbali zaidi sizioni kwa timu zinavyocheza zote mbili. Ya sioni mwenye afadhali binafsi.
kwa Young Africans na Simba.
Ya naamini wanaweza kafika robo finali, wanaweza kutoka makundi.
Lakini hapo si ndio mbali kwa timu za kibongo.
Si wameshafika?
Nafasi zao.
Si wameshafika?
Mbali yao unazungumza ni wapi?
Sasa si wameshafika au sio mafanikio tena?
Kwa sababu Hersi, wakati Hersi anazungumza alikuwa anasema kwamba plani yao kubwa ni kufika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Si walisema nusu finali msimu huu?
Hamna engineer.
Ally Kamwe alisema Ahali hayupo, wanasema watawashangaza mpaka watu watafika mbali, maana kisa Ahali hayupo.
Sasa Ali ndo mwenye timu, Ali si msemaji tu, anawapa pressure mashabiki wake.
Ya unajua kinachowabeba pia sasa hivi wamesogea kwenye plot. Kwa wako plot B hapo inaweza ikawa rahisi kidogo kukutana na vigogo. Unaweza kukutana na kigogo mmoja tu ambaye kupoteza kwa kigogo mmoja sio shida. Ingekuwa kama msimu wa nyuma hapa ingekuwa ni changamoto.
Yani kwa haraka haraka timu nyingi ambazo zimekuwa zina perform hapa Afrika. Nyingi sana. Yani ukikosa mshambuliaji wakati mshambuliaji haswa, yani striker kweli kweli, ngumu kutoboa. Ukitaka kuamini hilo, angalia Al Ahly hapa katikati. Angalia Al Ahly namna ambavyo ana struggle, alafu iangalie Yanga kipindi na Mayele ilifika wapi Champions League. Alafu njoo angalia msimu huu. Mimi kiukweli, yani kama hii ndo safu ya ushambuliaji ya Simba, ile ndio ile eneo lao la ushambuliaji, mshambuliaji wakati ndio wale. Hapana, nimeziona timu nyingi ambazo Afrika. Unaona Mamelodi. Angalia toka alipomsajili yule Brian Leone. Yaani ule mtu haswa. Mamelodi na Mamelodi ana uwezo wa kuwa tena bingwa. Angalia.
Unakumbuka mara ya mwisho Simba kwenye ule mchezo ambao walitoka hapa wakiwa na kocha Didi Gomes da Rosa, kama nakumbuka, walicheza robo finali na timu moja kutoka Afrika Kusini.
Yeah.
Kwa Kaizer, timu gani ile?
Ya Kaizer.
Wanavaa jezi za njano.
Kaizer.
Wakala tatu.
Mashabiki wa nchi nzima hii walikuwa wanaamini kwamba Simba, kutokana na hali ya Kaizer jinsi ilivyo katika ligi yao, waliamini Simba kule anaenda kuforce sare, wakija Benjamin Mkapa kwenye msimamo wao kule, wakija Mkapa Simba ana nafasi kubwa ya kupita.
Kaizer alikuwa wa 10.
Na ile mechi tunaihusisha na huyu Juma
What happened?
No.
Simba alifungwa chuma 4 kule.
Kule nne alikula akachoma tatu.
Hapa akaja kuchomoa tatu zikapatikana na Simba akaenda nje. Kwa hiyo hata Ali anavyozungumza maybe kwamba Ahly hayupo kwenye makundi msimu huu, kuna hizi timu nyingine ambazo zipo pengine
Yani Champions League tu kaka.
Mi naamini mwaka huu bingwa ajirudi Afrika.
hajirudi. Hawezi kuwa Mamelodi Sundowns.
Na bado timu yetu iko unga sana msimu huu. Timu yetu iko, ukiangalia mechi zote hamna mechi ambayo hatujaruhusu chini ya goli 2 mpaka sasa hivi.
Okay.
Ambao sio kawaida yetu. Sio kawaida yetu. Yaani sasa hivi timu yetu imesheki kidogo. Wachezaji wengi wameuza. Kwanza Mamelodi moja msimu ambao ameuza watu ni msimu huu. Kapeleka sana wachezaji nje wengi kweli kweli msimu huu. Na hata walioko wengi viwango vyao vimedrop, umri umeenda. Kwa hiyo still unategemea brilliance za hao vijana wadogo wadogo ambao pia kocha unaona wapi nafasi. Game zote hizi tunashinda kwa comeback. Ndo anaingia Cassius Mailula anashinda. Lakini ukiangalia kwa timu kama Orlando pia naona wametengeneza timu yao vizuri. Mimi Afrika mwaka huu mtu ambaye nampigia chapuo sana ni Berkane.
RS Berkane.
Ya naamini mwaka huu anaweza akafanya kitu
Ile klabu ya Tripoli ipo kwenye shirikisho, iko ligi ya mabingwa. Ile ya kina Fisto.
kina Mayele.
Ile wale bado.
Wale wako shirikisho, si ndio kina Kilimikisha?
Nimeona wameshusha mashine nyingine leo.
Yani wale hata akiwa Champions League wale bado, kwa sababu
Wameshusha mashine nyingine leo.
Wako shirikisho.
kuna, yani wale wana wachezaji wamekosa kutengeneza timu. Ndio maana unaona leo ataondoka Mabululu, kesho sio atasajili Mayele. Yani wale wameshindwa kutengeneza timu. Sasa Champions League ushindi tu kwa sababu una kina Mayele, sio una kina nani. Yani unayo hiyo timu. Ndio maana mara nyingi ukiziangalia timu zinazoshinda Champions League zina mshambuliaji wakati mzuri, zina kiungo kizuri. Timu zote ambazo zimeshachukua Champions League. Njoo ziangalie sasa timu zetu. Unakuja kuangalia sasa hivi hata Simba tu wenyewe ina struggle kwenye eneo lao la kiungo.
La
Yaani Simba tu kufanya build up kutoka chini against team. Juzi Simba inateseka against Kagera.
Kagera.
Kutoka nyuma Simba against Kagera inateseka. Yanga ndo mpaka sasa hivi unajiuliza labda kama yule Ngoma anaweza akaja akaingia.
Akipona akirejea uwanjani.
Kaona ameumia.
Aliumia kwenye mchezo ule wa Mwananchi. Umesahau, alitoka dakika kama 24 hivi.
Alitoka walipoteana.
Alitoka kwa sababu ameumia, alitoka kwa sababu maybe kwa sababu mazoezini jana nimemuona kwenye mazoezi ya Yanga ambao waliweka
Aliumia bwana.
Mechi zote yuko line up bench.
live, alikuwa yuko anafanya mazoezi na wenzie.
Kwenye bench.
Na mara paka anafanya mazoezi na wenzie means angekuwa anafanya mazoezi yake peke yake tayari ni special case, yule alikuwa mzima. Kwa hiyo inawezekana yule ikawa Zipo sababu zingine ambazo mimi naamini kwenye ule mchezo kocha hakumtoa kwa sababu ameumia.